Bwana, mambo vipi? Aby Media, Abi Production, uko nami Hamid Al-Haithami ndani ya kipindi chako cha interview. Nyuma ya kamera niko na AB wa Mauzo Classic. Leo nimekutana na kijana mzuri, kijana mtanashati. Mimi namtambua kama Holiday, ila yeye mwenyewe anaweza kutambulisha kwa makini kabisa nani jina lake na ametokea wapi. Nadhani mengi tutapata tukiwa tunaongea naye hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Ni aje?
Safi kabisa.
Tambo sana mwanangu.
Ya kitambo nahisi ilikuwa ni mwaka jana.
Ni mwaka juzi mzee. Miaka miwili karibu, maana intake yenu kidogo ilikuwa tofauti na ya kina Dula. Umeelewa? Ni mwaka juzi bila shaka, miaka miwili sijaonana na wewe, ila nafurahi leo kwa kukuona. Nadhani mengi nitayapata kutokea. Bwana, mimi kuna swala moja nataka tuzungumzie, safari yako ya muziki. Kwanza jitambulishe kwa watazamaji wanaokufuatilia katika Aby Media, wewe ni nani?
Mimi ni msanii Holiday, wenyewe tuna saini zetu wenyewe. Jina langu halisi ni Hafidhi, lakini mimi mwenyewe Holiday jina la kisanii nalotumia. Labda kidogo wanaweza wakanitambua nafanya ni msanii, naimba msanii wa muziki wa aina gani, naweza nikawaonyesha. Moyo na matobo, maumivu mwili mzima, wala si madogo ulionifanyia Lina, kutwa ndani zogo, majirani wanasonona. Ya, naimba Bongo Flava.
Bwana, mimi nakaa vizuri. Hii mistari ulionipigia na sauti yako inatoa nyoka pangoni kiukweli. Wallahi alazim, vitu vitamu, vitu adhim. Umekwama wapi ndugu yangu mpaka sasa?
Kitu ambacho kinanikwamisha mpaka sasa hivi ni management. Nakuwa napata management afu zinakuwa zinifikishi. Yaani kwamba nikipata mtu wa kunisimamia mpaka sasa hivi nakuwa nafanya nyimbo, lakini najikuta nafanya nyimbo zipo. Sasa hivi management imekuwa ni vigumu kupata, unajua, sio kama mwanzo. Sasa hivi watu wanataka labda sijajua kitu gani, lakini nahisi ni management inanikwamisha. Kazi zipo, nafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi. Watu wategemee kitu kizuri, kwa sababu mara mwisho nilikuwa nimefanya interview ITV pale, nimefanya fresh. Baada ya nahisi huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 5 eh? Ya, ule ulikuwa ni kama mwezi wa pili. Fanya interview pale, kawa nimekuja vizuri sana, lakini da mpaka sasa hivi hapa ilipofikia nahitaji kushikwa mkono nifike mahali.
Awali kwanza, hebu nataka nijue safari yako hasa ya mziki ilianza wapi, nani alikushauri, au kuna watu labda ulikuwa ukiimba na kuambia mzee unajua kuimba, ilikuwaje?
Da, mimi kiukweli kuhusu mziki hakuna alonishauri kuanza kuimba, labda Holiday unaweza kuimba imba mziki, hapana. Mimi mziki nakumbuka naanza kujielewa nipo ndani ya mziki. Napenda mziki, ilikuwa watu wakiniita njoo tuimbie, si unajua imba. Kipindi nipo janki kidogo, yani mdogo sana, hata mtaani kwetu kulikuwa kuna banda la TV pale. Waga siingii bila kuimba hata kama nitatoa hela.
Okay, kuna Bongo hapa kuna makundi tofauti tofauti, hasa kuna hawa wa kina Babu Tale hawa wako na baadhi ya magrupu ambao walikuwa wanakusanya watoto, sijui sasa hivi, lakini tuliona grupu moja ambalo lilikuja kidogo kwa kasi, nadhani unalijua, wala kina Aslay na kina Mbosso. Baadaye tukaona wale madada wa 8 sijui madada 6, umeona? Ukuwahi kufika katika sehemu kama hizi wewe?
Kuna kipindi nilishawahi kufika, lakini japokuwa sikufika kule kwenyewe. Kwa kipindi cha kampeni alitukusanya vijana Kubwa Fela pale. Tushai kuwepo pale, tukafanya kazi pale, tukawa kwa sababu tulikuwa wengi kidogo. Kule tulikuwepo wengi na huko tulikuwa wengi. Kuna waigizaji tulikuwa tunaimba pale, kwa tulikuwa ni wengi. Nimeenda tumefanya fanya mwisho kampeni mimi nilikuwa bado nasoma, kwa hiyo nikaona bado nirudi kwanza shule. Lakini kwa sasa hivi sikusikia sikia, maana nimeona wengi wamejitegemea, wengi wametafuta management. Shona hata kurudi tena sasa sijajua tena, bado kuna sijatembelea maeneo yale, sijajua bado hapo kuna wasanii, sijajua bado.
Na kwa kipindi hichi tangu utoke shule ulishafanya juhudi zozote za kukutana na watu wakubwa ambao kidogo wanashughulika na masuala ya muziki kwa ajili ya kupata usimamizi au kuona muziki wako vipi utaenda mbele?
Nishai kujaribu, nishai kutembea. Kuna sehemu mpaka sasa hivi bado ninaenda na bado najitahidi, kwa sababu sasa hivi unaweza kukutana hata na mtu yote mkubwa, lakini ataangalia kazi yako unafanya nini, je ni nzuri? Unaona?
Kazi yako ipo vipi? Atakuchunguza au je unamfaa au yeye ana lebo. Kwa nakutana nao kama sasa hivi tupo tunaandaa kazi, kwa sababu sasa hivi nataka tufanye kazi nzuri, tukae chini tuandae zikiwa hata 6 hata 7 hata 8, afu tuone tunazirelease namna gani au tunafanya kitu gani.
Na hapo unaposema tukae chini tuandae, kuna watu wako nyuma yako au uko mwenyewe kwa sasa?
Kuna watu wapo nyuma, lakini nahisi wana support chache, lakini sio support nguvu kubwa sana kifedha. Wapo wanaonisupport, wanatusimamia na kuhakikisha tunapata management nzuri ambayo tutatulia sehemu, lakini kwa sasa hivi sio sana, nguvu sio kubwa.
Kumbukumbu yangu kama sitakuwa nimekosea, miezi kadhaa nyuma iliyopita, sikumbuki ni mingapi, lakini kuna ngoma moja niliiona, bila shaka ni Kiswaswadu. Alafu baadaye nikakuta na kiswaswadu chengine katika baada ya muda kupita. Yani ilitoka kiswaswadu ambayo ilikuwa ni yako, alafu baadaye ikaja kiswaswadu nyingine ya kwako namna gani fulani kama ikawa imezamishwa hivi. Hawa watu wewe unajuana nao?
Kiukweli kujuana nao face to face nimewahi kuwaona sio mara zaidi ya mara mbili, lakini kuhusu kazi Kiswaswadu sijajua ilikuwaje, kwa sababu ile ya kwangu ukiangalia pale katika upload, nimeupload mwezi mmoja, wenyewe ndo wakaja wakaupload ya kwao. Sasa sijajua pale kuna kitu gani kimetokea. Hatujawahi kumeet tukafanya kazi kwa pamoja, labda tukae hivi tukashare idea, hapana, hatujawahi kumeet kama hivyo, lakini sijajua ilikuwaje. Shona. Mimi mwenyewe nilikuja nikashtuka, labda washae kusikia au hawajawahi kusikia au ni idea zimefanana, sijajua, kwa sababu hata hiyo Kiswaswadu mimi nimetoka nayo mbali, nilitaka nibuni ile title ile jina ya nyimbo iwe ya kitofauti. Kwa hiyo nikawa nimeichukua Kiswaswadu, lakini sijajua wao walichukua wapi au walikuwa wamebuni au zimefanana. I don't know that.
Tukija kwenye chuni, mzee, chuni yako kidogo inaonekana inafanana na watu fulani hivi, ipo unique kidogo, lakini inaonekana kuna watu fulani inafanana nao. Nikija katika hawa watoto wanne hawa, Mbosso, Aslay na Beka na yule mwenzake, chuni yako kidogo inafanana na hawa watu kipindi wako pamoja. Ulishakaa nao chini?
Hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli kwamba haifanani, sio kweli kwamba hujakaa nao.
Amna, sijai kukaa nao na pia nahisi hazifanani. Mimi mbona najiona nipo kipekee sana.
Uko unique kidogo. Kwa nini nakwambia hivyo? Nimeangalia mashairi yako katika Kiswaswadu. Bila shaka kuna ngoma fulani uliwahi kuandika japo haikutoka kwako, ipo katika mfumo kidogo wa dini dini. Pia nimeona uandishi wako katika nyimbo ile. Bila kumchosha mtazamaji, una uwezo wa kumpa kidogo kipande ulichoimba wewe katika ile, alafu aangalie uandishi wako na mwenyewe confirm kwamba tune pamoja na uandishi unafanana kidogo na watu fulani.
Nilikuwa naimba labda ulitelekezwa na baba ukakosa msaada, huku na kule alihangaika na ulikuwa kwa shida, alikubali kushiba ili we ule unachokitaka.
Bwana, hizo ni mistari kadhaa ambazo zinapatikana katika ngoma moja inaitwa Mama. Labda ulitelekezwa na baba ukakosa msaada huku na kule, alihangaika. Bwana, hii tune na uandishi wako mimi naona unafanana kidogo na Aslay. Wewe unasemaje?
Hapana, sifanani, labda nahisi zile ladha. Unajua ukiwa mkubwa na wanawe kuna ladha fulani zinaitwa Arabiki. Ule mziki wa kule unaishi kwa sababu kule si unaenda kama kujifunza kabla huja under the management au hujatusua bado, kwa unakuwa kule unafanya mazoezi. Nahisi ule ufundishaji wa kule ndo labda ulikuwa unataka kuja kwangu, yani nilitaka kuimba kama sample. Kuna sample zipo kule, yani kuna namna uimbaji upo kule.
Okay, wewe katika mziki wako upo peke yako, upo na nani?
Kwa sasa hivi sipo peke yangu, nipo na huyu Kijoka Mdimu.
Joka Mdimu ndo nani?
Kijoka Mdimu, kuna dogo mmoja katika ile nyimbo ya walikuwa Salam TMK mkubwa naye kule kule. Yupo yule dogo yule aloimba Bakola kama punda milia na chapo anaishia kulia. Yule dogo tupo naye na tunahakikisha tunafanya vitu vizuri kwa sasa hivi.
Kuna ngoma yoyote mliotoa pamoja naye?
Process zipo na mpango wa kufanya zaidi, japokuwa kuna baadhi zipo bado.
Kuna yoyote ambaye katika hawa vijana waliochipukia na kidogo wana jina, wanaonekana mziki wao unasogea, ambaye labda ulitamani kukaa naye chini muongee masuala ya kikazi, kufanya naye mziki, au kuna process zozote ambao walikuwa nyuma yako kwa support ndogo wanasogea kulitekeleza?
Kiukweli kila msanii huwa anapenda kutamani, anapenda kufanya kazi na mtu yoyote ambaye anafanya vizuri na alosogea kama yeye atakuwa nyuma, ili mradi tuweze kushare idea na tufanye vitu vizuri. Mimi pia natamani hilo kila siku, nawaza labda nikifanya kazi na mtu fulani, lakini jinsi ya kuwapata pia na kuna maandalizi inabidi mimi niyafanye ili niweze kufikia. Natamani leo kesho.
Kuna grupu mbili kubwa sana au timu mbili kubwa sana hapa Dar. Yaani mziki mzima ambao unaenea Bongo, timu mbili nadhani zipo na ushindani mkubwa sana. Bila shaka ni timu Kiba na timu Diamond, timu Wasafi. Wewe katika hawa wawili ulitamani nani ambaye ungeweza kufanya naye kazi, yani akuchukue uwe katika kundi lake?
Mimi kama mimi siangalii timu. Mimi timu muziki, sina timu sijui Diamond, sijui Alikiba. Wale wote wanafanya vizuri sasa hivi mjini, japokuwa sisi tupo huko tunawaangalia wao wanachokifanya, labda sijajua kipi kipo in deep, lakini mimi naona watu wanafanya vizuri. Kama itatokea popote naweza nikafanya kazi, kazi ni kazi tu.
Kwa kumbukumbu zangu, Lava Lava unamjua bila shaka.
Namfahamu.
Lava Lava katika mambo ambayo alimfanya aingie WCB ni kutoa cover ya nyimbo ya Diamond. Sawa? Alijipendekeza kwa aina fulani hivi akatoa cover ikafanya vizuri akasikika, lakini pia director ambaye alifanya ile cover naye pia akapata shavu akaingia WCB. Wewe unaonaje kufanya kitu fulani hivi ili jamaa wakuone alafu wanaweza wakatake advantage kwa hilo?
Unajua kila msanii ana njia yake ya kufika mahali. Lavalava alifika mahali kwa kufanya cover, ile ilikuwa ni bahati yake kwamba afanye cover afu afike WCB pamoja na director yake, aliandikiwa hivyo. Naweza nikafanya pia cover ya msanii yote mkubwa, lakini nisifike na asinipende au nisifike pale anapopataka. Lakini nahisi ni bahati tu, nyota tu, bahati yake.
Hivi mzee, unakutana na jamaa anakuambia oya, huyo dogo fala tu, unahangaika kuimba kwenyewe hujui, wewe unajichukuliaje?
Siwezi kujisikia vibaya. Mimi naamini katika watu 1500 watakupenda bila sababu na 500 watakupenda watakuchukia bila sababu. Kwa hiyo mimi siwezi nikajali. Ninachokifanya nakiamini mimi.
Naweza nikapiga naye story nyingi sana alafu kuna maswali mengi nikawa nataka nikuulize, lakini yote akawa si ya msingi au hujayapenda. Kuna swali gani ambalo wewe labda ungependa nikuulize alafu mpaka sasa mzee alijatokea kuuliza?
Nilitaka uniulize kwamba nimejiandaa vipi kwa hichi kitu ambacho nataka kufanya next.
Alright, tupe mambo.
Kwa sasa hivi watazamaji au mashabiki wategemee kitu kizuri, kwa sababu unajua mtu unapokuwa umekaa kimya, wanasema kobe akinamisha kichwa juu anatunga sheria. Kwa hiyo vitu ambavyo na imani ninavyofanya kwa huu kimya wangu wa sasa hivi ni vitu vikubwa sana. Tarajia vitu vizuri na vitu vikubwa, kwa sababu muziki unabadilika kila siku. Yaani tuna ujio mpya ambao tunakuja nao.
Bwana, huyu ni msanii mdogo, msanii mchanga ambaye anahitaji support kubwa sana ya management pamoja na wahusika hasa ambao wanaweza kumsaidia katika mziki wake asogee, apige hatua. Lakini pia ako na channel zake, account ambazo ndio zinamsogeza kwa sasa. Bila shaka na nyimbo yake ambayo inafanya vizuri sana kwa jina la Kiswaswadu ipo ndani ya YouTube na bila shaka ina viewers karibu 2000 kidogo inaelekea 3000, subscribers kidogo. Amefeli kwa mtindo fulani. Unaweza ukawaambia unaitwaje YouTube, Instagram yako wanakufollow vipi ili mradi wakupate, alafu mimi nitaweka mambo fulani.
YouTube wananipata Official Holiday. Pia Instagram watanifollow kwa jina la Holiday Musician. Pia vile vile Facebook napatikana kama Name Holiday.
Name Holiday Facebook, Official Holiday YouTube pamoja na Insta Holiday Musician.
Holiday Musician.
Bwana, wasanii wengi wanapenda kutumia jina moja katika platform zote, ila huyu platform tatu, majina tofauti tofauti. Amekuja kivyake, yupo unique. Waage mzee.
Mimi nawaambia tu wategemee kama nilivyosema, kazi nzuri chokifanya, wasahau kuangalia Kiswaswadu kwa sababu ndo nahisi nyimbo yangu ambayo imenisababisha nikawa ni hit kidogo at least. Wasahau pia kusubscribe kwa sababu watu support zao ndo tunazitegemea sisi. Maana sisi bila wao tuweze tukawa.
Sisi ingekuwa wote tungekuwa mashabiki, ingekuwa hamna waimbaji pia, na bila waimbaji mashabiki ingekuwa hakuna. Kwa wategemee vitu vizuri na wapenda sana mashabiki.
Usisahau kusubscribe channel yake, lakini wewe pia waambie usisahau kusubscribe Aby Media.
Usisahau kusubscribe Aby Media.
Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa interview hii ama mazungumzo mafupi ambayo tumeyafanya na Holiday Official. Nyuma ya kamera niko na AB wa Mauzo Classic, mimi ni Hamid Al-Haitham.